Wapendwa taifa la Mungu, leo tarehe 6 ya mwezi Agosti mwaka 2025, kadri ya kalenda ya kiliturujia, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kung'ara uso Bwana wetu Yesu Kristo. Tusikilize Injili. Injili kadri ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya 28 hadi ya 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakinena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wameelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali ajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikilizeni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sikukuu hii tunajifunza mambo makuu matatu. Mosi ni utimilifu wa sheria, na pili ni mabadiliko ya kweli, na tatu ni uthibitisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kianza na la kwanza, wapendwa taifa la Mungu, tumesikia katika somo la Injili, Kristo anaonekana katika utukufu wake akiwa na Musa na Eliya, ambao hawa waliwakilisha Agano la Kale, na Yesu anakuwa pamoja nao akiwakilisha Agano Jipya. Kumbe huo ni utimilifu wa Torati, kama Kristo mwenyewe anavyotuambia, hakuja kuitangua Torati, bali alikuja kuitimiza Torati. Na hiyo inaonesha kwamba Kristo ndiyo anayetimiza hiyo Torati kwa kuwa na hao wawili ambao wao waliwakilisha Agano la Kale, yaani Musa na Eliya manabii. Lakini tendo la pili ni mabadiliko ya kweli. Kubadilika kwa Yesu Kristo sura na kung'ara inaonesha hali ya utukufu ambayo inatokea baada ya kuwa tumemaliza maisha yetu ya hapa duniani. Na huo ndio mwaliko tunaopata katika sikukuu hii, kwamba baada ya kuwa tumekamilisha maisha yetu hapa duniani, tuishi kwa uzuri kiasi kwamba tuweze kuingia katika utukufu, na tuwe na tamaa ya kuingia katika utukufu kama alivyokuwa Petro mwenyewe. Na kujiandalia utukufu huo ni maisha ya hapa duniani. Kumbe tuanze kung'ara, kupyaisha maisha yetu na matendo yetu, tung'are hapa duniani. Tuwe wapya, tung'are katika matendo yetu ili tuweze kuingia katika utukufu huo. Lakini la tatu ni Mungu anamthibitisha Kristo kama mwanaye, na huyo ndiye tumsikilize. Kumbe katika sikukuu hii tujifunze kuwa wasikivu kwa yale ambayo Kristo anatuambia, ili sisi tuweze kung'ara kwa matendo yetu kama tukifata yale ambayo Kristo anatuelekeza kuyafata, ili hapo baadaye tukishakamilisha maisha hapa duniani tuweze kuingia katika huo utukufu daima. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.